Ufalme wa Mungu iliyoletwa na Yesu miaka mingi iliyopita ilikuwa na kazi ya kuleta mabadiliko kwa watu. Neno la uzima lililoletwa na Yesu miaka mingi iliyopita lilikuwa na kazi ya kuleta mabadiliko kwa watu. Injili ya ufalme wa mbinguni ilikuja na uponyaji wa nafsi, roho na miili ya watu. Injili ya ufalme wa Mungu iliyohubiriwa tangu siku za kina Yohana na mpaka ujio wa Yesu ilikuwa na kazi ya kumtoa mwanadamu aliyekaa kwenye laana ya dhambi ya Adamu, kumleta kwenye uzima wa milele ambao unapatikana kupitia Kristo Yesu. Watu wote waliokuwa wanamwamini Yesu tangu zama za ujio wa Yesu walikuwa ni watu ambao hawana mawaa wala makunyanzi, watu waliodumu wakikaa wakimsubiri bwana harusi, wakiyaosha mavazi yao mara kwa mara, wakiwa ni watu wenye kutubu na kutengeneza, wakiwa ni watu wenye kufanya mapenzi ya Mungu, wakiwa ni watu waliodumu katika fundisho, wakaumega mkate nyumba kwa nyumba, watu waliowekeza sana kuwa na nguvu ya kutafuta, kutaka kumjua yeye Mungu kuliko kushughulika na vitu vya dunia. Nimekuja kwako leo na ujumbe unaosema itambue njia ya kweli na uzima. Itambue njia ya kweli na uzima. Neno langu lipo katika kitabu cha Yohana